Mpira ni ungwana, mpira ni amani, mpira lakini ni moja kati ya burudani ambayo haijawahi kuwaisha mashabiki zake. Ni kwamba semaji la CAF, semaji la Simba Ahmed Ally ameweza kumpongeza moja kati ya wasemaji ambao wamekuwa wakipinzana na ni wapinzani bora kama ilivyokuwa Kariakoo Derby ya wasemaji, basi ni kati ya Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Na nikufahamishe kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya kihistoria kwa upande wa kaka yetu msemaji wa klabu ya Yanga ni Ally Kamwe kuingia kwenye nusura ya ndoa, na Ahmed Ally ameweza kumpongeza. Lakini katika moja kati ya story ambayo ameweza kuizungumzia Ahmed Ally ni kwamba anamfahamu ndugu yake vizuri na anamfahamu pia mke wake. Yani mke wa Ally Kamwe unaambiwa ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kama mke wake mwenyewe ni mshabiki wa klabu ya Simba, basi manake pia inabidi Ally Kamwe apambane zaidi pia yeye mwenyewe pia aweze kuwa mshabiki wa klabu ya Simba. Na ni moja kati ya utani ambao umekuwa ukiendelea, lakini kila mmoja amekuwa akimpongeza sana Ally Kamwe kuweza kuingia kwenye jambo la heri na jambo la nusra ya ndoa ambayo imekuwa ni historia kubwa kwa yeye kama msemaji wa klabu ya Yanga akiwa ameingia kwenye system sana ya vikao vya ndoa. Yaani sasa hivi Ally Kamwe na yeye anaitwa kwenye vikao vya watu waliooa. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba kila mmoja, haijalishi kwamba ni mshabiki wa klabu ya Simba lakini ni mshabiki wa klabu gani, lakini all the best na all the best wishes kwa Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga. Sasa kama Ahmed Ally ameweza kumtakia ndoa njema na kama rafiki yake, kama mtu wake wa karibu, kwamba all the best na best wishes sana kwa Ally Kamwe kwenye ndoa yake na maisha yake mapya sasa hivi ya ndoa. Wewe kama mdau na wewe kama shabiki, basi pia ningependa tuungane kwenye upande wa komenti kuendelea kumwishi kaka yetu Ally Kamwe katika maisha yake mapya ya ndoa. Chao, tukutane kwenye upande wa comment.